Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Okay. Kama tai tai.
Haleluya. Mimi napenda ninapohubiri jamani.
Amen.
Au upendi yani? Unapenda? Naongea na watu hapa.
Yes, sir.
Yaani kuna watu wanafikiri yani. Na ile nilikuwa nawaambia hata ukifa. Naomba jitahidi usife. Usife kijinga. Tunakumbuka nifundishe hilo somo.
Yeah.
Usife kijinga. Jitahidi usife kijinga. Kuna sababu ngapi za kufa?
Tatu.
Moja, kumaliza kusudi.
Kusudi, uzee mwema.
Mbili,
Uzee mwema.
uzee mwema. Tatu, kufa kipumbavu.
Upumbavu.
Hili kanisa ni zuri na akili sana. Sasa ama una uzee mwema au umemaliza kusudi au unakufa kipumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati? Ndio Biblia inasema usiwe mpumbavu.
Pumbavu.
Kwa nini ufe kabla ya wakati? Kufa kabla ya wakati ni upumbavu. Sasa nilikuwa nasikiza mtumishi mmoja akasema, mmoja wa watu ambao kazi ambayo ni very emotional draining ni kazi ya uchungaji. Inafyonza hisia. Kwa hapa mnaniona nimefurahi, lakini nyie mnajifahamu na mnajua kila mmoja kuna mahali unapita naye. Unajua mchungaji, kila mahali anapopita mshirika wako unapita naye. Na moja ya kitu cha ajabu kuhusu wachungaji bwana, mtu ana jambo la kiafya anakuja, la ndoa anakuja, la kilimo anakuja, biashara anakuja, watoto anakuja, kesi mahakamani anakuja, mitihani anakuja. Yote hayo
Anakuja.
na mengine. Unajua nimesema haya juu juu, sijataka kwa sababu nikitaja moja sasa na maadili ambayo tumefundishwa, mimi sitaki kusema vitu madhabahuni.
Mm.
Kila mmoja anajijua mahali ambapo tunapita. Kila mmoja ana jambo lake. Na sasa ujue limenivuta kihisia naenda huko, limenivuta kihisia naenda huko, limenivuta. Very emotional draining kazi ya uchungaji. Usipojua kujilinda, unashangaa unakonda hivi. Mchungaji. Ukiona tu simu fulani.
Yeah.
Very emotional drain. Alafu lazima uwe vizuri madhabahuni, uje uhubiri vizuri. Lazima waombee, wapende watu.
Yeah.
Na sio tu wapende, hadi wajue unawapenda. Wewe unajua mimi nakupenda. Yaani watu wapende alafu wajue unawapenda. Very emotional drain. Sasa mchungaji mmoja akawa anafundisha, anasema mchungaji, lazima uwe na tanki, ujifunze kutengeneza tanki la kihisia ambao unaitengenezea kwenye maombi. La sivyo mchungaji, ukiishiwa maombi, tanki lako la hisia litakauka, utaisha, utakufa. Na ukifa, baada ya muda mke wako anaolewa. Aliposema akasema Yesu wangu, sifi. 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 Na akawa anasema hao hao washirika ambao wanakuita daddy, baadaye watamwambia mama, we want another daddy. Mama, tutafutie baba mwingine. Nikasema sifi sasa jamani. Sasa nikasema usifikiri jambo la hovyo likitokea Mungu anaathirika.
Mm-hmm.
Ukifa sio kwamba Mungu anakumisi. Au mnafikiri hivyo, yani ukifa Mungu anakumisi. Actually ndio anakuwa amekupata zaidi. Kwa hiyo hakikisha ufi. Yaani usifikiri wewe ukifa Mungu atapungukiwa. Mungu atanimisi mimi nikiondoka duniani. Hakumisi. Biblia inasema tunajua kwamba tukiwa hai au tukifa sisi ni wake.
Mm.
Yaani amehamisha hela kutoka huko amehamishia huko, bado ni zake. Halo.
Amen.
Sasa hata ukiwa huna hela usifikiri Mungu hana hela, anazo. Kwamba yaani mimi nikikosa hela Mungu atakoma. Shauri yake. Hakomi, anazo.
Kwa hiyo hakikisha unakuja kuomba kwa faida yako, sio ya Mungu. Kwa afya yako, sio ya Mungu.
Mm.
Ukiugua wewe usifikiri Mungu hapo atakuwa anachechemea. Hachechemei. Yuko sawa sana, mzee wa siku. Ukichelewa kwenda mbele, usifikiri Mungu amechelewa. By the way, ni mzee wa siku. Mzee wa siku au mcheleweshi.
Mm.
Mungu ni wa zamani nyie. Yaani wewe kuna namna gani unaweza ukachelewa kwenye maisha yako mpaka Mungu aone umemchelewesha? Unajua ni wa zamani. Yaani wale kina Kinjekitile walimkuta. Alafu wamemwacha. Wale sio kina Otto von Bismarck. Mnasoma kwenye historia.
Eh.
Walimkuta mzee alafu wamemwacha, yupo. Mungu ni wa kitambo sana. Ile mnasoma sio karne ya 13. Mzee yupo. Alafu tena naye na kwenye alikuwa tu ni mzee wa siku. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba unavochelewa unamchelewesha Mungu. Haumcheleweshi Mungu, unajichelewesha mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema as soon as Zion travail, Sayuni alipoona utungu akazaa, alipopush akazaa.
Mm.
Usifikiri unavochelewesha kuzaa unamchelewesha Mungu. Mungu achelewe. Mungu achelewe.
Mm.
Kwa hiyo njoo kuomba kwa faida yako mwenyewe. Njoo kwenye maombi kwa ajili ya kwenda kwako mbele mwenyewe, sio kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm.
Hauzuii chochote. Mapenzi ya Bwana ni makubwa kuliko wewe.
Mm.
Ukiacha kuomba, Mungu atainua hata mawe. Sasa usiruhusu mawe ya kuzidi.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu hapa.
Amen.
Nimesema njoo kuomba kwa faida yako. Yabesi alipogundua sasa, haya mambo ya kukaa kwenye huzuni haya. Kwa faida yangu acha niombe. Kwa faida yangu acha nimlingane Bwana. Bwana asifiwe ya kwamba baada ya kuomba, baada ya kumtafuta Bwana, Bwana alimpatia, alimjalia. Na niwaambie, sio maeneo mengi sana ukisikia Biblia inasema mtu aliomba, huwa inasema aliomba nini. Kwa hiyo ukikuta sehemu imeandikwa aliomba na ukaambiwa aliomba nini, kamata hayo maombi yaombe.
Mm.
Mungu hana allergy nayo. Umesikia nilichosema?
Ndio.
Mungu hana allergy nayo maombi. Usifikiri, unajua kuna watu wanaonaga nitakuwa nimenia makuu ile kumwambia Bwana nibariki kweli kweli. Hayo maombi unajua tunaombaga tu hapa. Bless me indeed. Baba, ikiwa itakupendeza nibariki au nibariki kidogo. Yaani ndio anaona ni nini? Ndio unyenyekevu. Yale maombi ya Yabesi tumeona kwenye Biblia Mungu hakuyakataa.
Mm.
Kama Mungu hajayakataa, anayapendaga ya hivyo. Sasa kama anapenda hivyo, tuyaombe sasa.
Mm. Yes, sir.
Yaani kama huwa huna prayer points, kaangalizie.
Ndio hizo.
Ukikuta sehemu wameomba, kaangalizie. Omba tu hivyo hivyo. Hallelujah.
Amen.
Ukiona mimi anaomba hadi maombi yanakauka. Mshasikia tunasema maombi yanakauka. Yaani wewe ya Yabesi umeyamaliza. Omba. Hicho alichokiomba Yabesi, turn it to be your prayer. Na Mungu akampatia. Kwa hiyo Mungu hana allergy na watu kubarikiwa kweli kweli, hakasiriki, au utatumia lugha ya ujana, haoni noma. Mungu ukiomba hivyo anasema wewe dogo una akili sawa, paza sauti sasa. Akikuona unaomba hivyo anasema wewe una akili. Hallelujah.
Amen.
Huo ni mfano wa kwanza. Kwa hiyo maisha ya Yabesi, nazungumzia maisha yake binafsi, yalipokea mgeuko wa kudumu kupitia madhabahu ya maombi. Permanent turnaround iko kwenye madhabahu ya maombi. Man, ukisikia namna hiyo, ndio maana saa nyingine unanikuta naomba, saa nyingine hata Kiswahili hakitoshei. I go into tongues. Ni nini? Najua ni mapenzi ya Bwana. Na najua kuna U-turn kwenye maombi. Mfano wa pili ni mfano wa Petro. Mfano wa Petro. Petro mwanafunzi wa Yesu. Kwa kadri Petro alivyokuwa mtu wa maombi, ndivyo historia ya utumishi wake ilivyobadilika. Ta cite mifano kadhaa.
Kwa kadri Petro alivyokuwa anaongezeka kwenye maombi, ndivyo ambavyo ukianza, yani kama vile tukiangalia tukiweka kwenye research mnaita nini? Variables. Mbili. Tukiweka variables mbili. Moja iwe ni maombi, nyingine iwe ni kubadilika historia yake.
Mm.
Ambayo ina affect nyingine, nimeshasahau mambo ya research, independent na dependent variable. Anyways, niseme variable ya maombi ndio inaamua maisha yake yaweje. Kwa hiyo variable ya maombi ni independent, inajitegemea. Kwa kadri anavyoomba ndivyo ambavyo maisha yake yanabadilika. Kwa kadri ambavyo haombi ndivyo anabakia kwa kawaida. Sasa si umeelewa hiyo?
Yeah.
Acha nikuonyeshe kwenye historia yake. Si mnakumbuka ambavyo Petro alikuwa muoga? Si mnakumbuka? Alikuwa ni muoga sana kiasi cha kumkimbia Yesu pale kwenye bustani ya Getsemane alikimbia.
Mm.
Halafu alipoona Yesu anapelekwa wapi? Akafuata. Lakini hata alipofuata alienda akamkana. Hiyo ni kuonyesha ni mwoga. Kwa kadri ya maombi tunajua alipewa jukwaa la kuomba kwenye bustani ya Getsemane. Yesu alikuwa anakuja anamwambia, oya. Sasa hakusema hivyo, hiyo nimeweka mimi. Oya, ombeni. Anasinzia. Oya, ombeni kama mimi ninavyowaambia. Oya, ombeni. Anasinzia. Ombeni. Anasinzia. Ndio maana saa ya jaribu Petro akawa na wenge sana. Mtu ambaye hana maombi ni mtu wa wenge.
Mm.
Kama mnaweza kuandika nukuu ya namna hiyo. Unakuwa na wenge. Yaani mambo yakitokea ni nini wewe? Ameniandikia message. Message gani? Kuanzia leo. Si mnajua vijana hiyo message kuanzia leo. Haleluya. Vijana wanajua message ya kuanzia leo. Yaani unajua kuanzia leo. Mimi dada, mimi kaka yako kuanzia leo. Kuanzia leo unione kaka yako. Unashangaa binti amevaa, yaani kama vile amechagua. Nishe kumuona mzee Magufuli amevaa hivyo. Amevaa huku Simba huku Yanga. Yaani kama vile anapenda timu zote. Unaona binti amevaa kiatu cha Yanga na cha Simba, anatembea. Ni nini? Message ya kuanzia leo. Wenge. Kuna watu unashangaa hanyooshi nguo, hanyoi nywele, habrush meno, nini? Wenge. Nini? Kuanzia leo. Aliyekwambia kuanzia leo sio mmiliki wa dunia.
Mm.
Hana kakipande kwamba atakupatia. By the way, Mungu anao watu wengi sana. Wengi sana. Tuliza moyo. Tuliza moyo. Anasema pastor hujui tu. Najua, ndio maana nawaambia. Tuliza moyo tu. Mungu anao watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta mtu amechanganyikiwa, usmati umeisha, habrush meno, nini, ameachwa. Ameachwa na Bwana wewe. Hana, hiyo ni dalili ya kwamba hana maombi, hana utulivu ndani.
Mm.
Ukitaka kujua una kina cha maombi kiasi gani, subiri dhoruba. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa mtu wa maombi ili uwe mtulivu wakati wa dhoruba. Ni vizuri sana. So Petro alikuwa haombi, anafikiri tunampa Yesu nipige tafu. Tunavyoomba ni kwa faida ya Yesu. Kwa tulale Bwana, anamtegea Yesu. Kumbe mzee mwenyewe amekomaa kule, anaomba hadi anatoka damu. Anatoka jasho la damu. Anaomba. Yesu anaomba kwa ajili yake. Walipokuja kukamata waombaji na wasio waombaji, hata kama tukijificha. Yaani kwa mfano tukasema usiku tuombe. Alafu kwenye group kaandika amen. Alafu auombe. Kuna jukwaa litakuja kututenganisha. Maombi wanakuja kukumbua baadaye.
Mm.
Yanakuja kukumbua baadaye.
Mm.
Baadaye pale ikatenganisha aliyekuwa anaomba na aliyekuwa analala. It was very crystal clear.
Watu wamekuja na marungu na mapanga, wewe ungetokea wapi? Lakini Yesu akatulia. Si umekuja kunikamata na marungu na mapanga? Siku zote niko na nini? Mzee kachio. Moyo umetulia. Sio moyo unadunda hivi. Mzee katulia. Alafu unamuona kabisa kijana wako Yuda anakuja. Na ndio anamwambia kuna busu na busu.
Mm.
Anakuja na kukumbatia. Unajua Yesu alikuwa anafanana na wanafunzi wake sana. Ilibidi apatikane insider. Aende asema nitakayembusu kamata huyo jamaa. Kwa sababu wale jamaa wangeenda wangemkamata hata Petro. Walikuwa mgumu Yesu. Yesu alikuwa anafanana na wanafunzi wake. Sasa wengine wao wanatafsiri Yesu alikuwa ni mnyenyekevu kiasi cha kujifananisha na wanafunzi wake. Mimi nasema hapana. Wanafunzi wake walikuwa upgraded kiasi cha kufanana na Bwana wao.
Mm.
Akaenda akambusu. Wewe fikiria kuja kumbusu na unamwasha kofi. Sio? Acha kunishika. Lakini akambusu. Yesu akasema, rafiki, fanya ulichokuja kufanya haraka. Fikiria paka unajua huyu mtu ananisaliti, alafu unamuita rafiki. Wakati anakubusu hivi ungeazima kisu ndio ungemdunga pale. Lakini was very calm. Alikuwa na utulivu. Nini? Maombi. Maombi yanaleta utulivu.
Mm.
Ukiona kakitokea ka kitu kidogo tu unaongea kwa sauti ya juu, wewe sio muombaji.
Mm.
That's very evident. Nenda kajitathmini mwenyewe. Sio nikusaidie mimi. Nenda tu mwenyewe. Kidogo tu. Nye. Tulia wewe. Kidogo tumeshapigia simu anko nani. Unajua kuna zile simu za yaani mimi Brian wa kunifanyia hivi.
Mhm.
Yaani mimi Johnson. Ushazungushia watu ma message masimu. Tuliza moyo. Waombaji wako namna hiyo. Wanatulia. Tulifundishwa na baba Pastor Goodluck jinsi ya kuhandle changamoto umevaa suti. Kwamba nyakati ambazo una changamoto sana hakikisha ndio unapendeza. Na unapopita, nitakuja kuwafundisha hiyo darasa namna ya kupita kwenye changamoto. Usiwaharibie wengine maisha yao. Pita vizuri, pita kistaarabu. Sio ukitaka kupita unatutingisha na wengine. Hivi unajua, yani kwa mfano mtu ameachwa, anataka kuhakikisha na wengine tunahuzunika, mimi sijaachwa, sina bebi wangu huyu hapa. Umeachwa wewe. Yaani mchungaji, yani mimi naachwa, haji hata kunikumbatia. Wewe uwe na adabu. Naongea na watu, mimi na mke wangu huyu hapa. Namfurahia bebi wangu huyu hapa. Sasa kama umeachwa, komana ka kipande kako, pita vizuri. Pita kwenye hilo pito kistaarabu. Hatujaachwa wote. Haleluya. Kuna watu wanataka kuhakikisha eti wote tunahuzunika. Ashipati ya kuniandikia message nilipoachwa. Si uliachwa wewe, aliachwa yeye. Unaona wengine wanalala, wengine wanaitikia amina kwenye group la kanisa. Yaani hao mbona wana raha, mbona wanaitikia amina? Wafanyeje, walie au? Eti kwa vile umeachwa unataka dunia nzima isimame. No. Moja ya kitu nilifundishwa, haijalishi umepitia changamoto kiasi gani, nenda barabarani, utagundua magari yanaenda, watu wanauza karanga, walevi wanalewa, watu wanajisaidia barabara, maisha yanaendelea. With or without you.
Mhm.
Usitake kusimamisha dunia, tuliza moyo wewe. Na sehemu ya kutulizia moyo ni wapi? Kwenye maombi.
Yep.
Kwenye maombi ndio unatuliza moyo. Yesu akapigwa busu pale, katulia tu. Mfalme katulia. Petro haraka akakata mtu sikio. Yesu akasema ukome, akachukua sikio akalirudisha. Ile tu ilikuwa inatosha kwambia, oya huyu jamaa amekuja kumkamata ni wa moto sana. Akarudisha sikio. Lakini wauni wamo tu na wenyewe. Wamo tu wamekuja kumkamata. Katulia, akakamatwa. Mtu mmoja alikuja kukamatwa na jeshi.
Mm.
Fika wakaanza kumshtaki na nini na nini, mtulivu. Mpaka kuna mazungumzo nafikiri hapo kwenye Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 25 something. Hizo sura za Yuko anahojiana na Pontio Pilato. Watu wamesimama wanazungumza, Yesu amekaa kimya. Mpaka Pilato anasema hausikii, yaani hausemi neno lolote.
Mm.
Nashangaa, yaani haiwezekani watu wanaongea hivi alafu umetulia. Huwa haiwezekani. Kikawaida haiwezekani. Kwa hiyo hata ujitetee yani. Yesu ametulia tu. Akatulia tena. Akamuuliza. Alafu akasema, asema kuanzia leo hii utaniona nikiwa nimeketi kwenye ufalme wa baba yangu. Ndicho alichojibu. Yesu mwenyewe alikuwa na majibu yake, yaani kama vile wale watu ambao kabla ya mtihani wamemeza. Ikija swali anashusha pap, anatulia, leta jingine. Haongezi mbwembwe. Ndio Yesu alikuwa hivyo. Mtulivu. Lakini Petro mpaka anamwambia mbona hata unafanana naye? Anasema acha zako. Hata unavyoongea hiyo neno acha zako ni kama ambavyo anaongea Yesu. Sijui hata unachona, hata unavyotembea mbona kama yeye.
Yeah.
Lakini kwa kadri alivyokuwa akiomba tunajua alianza kubadilika.
Yeah.
Ukiangalia maeneo kadhaa ambayo aliomba kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1, unaona Petro na Yohana wanaenda kusali. Saa ilikuwa saa ngapi? Saa 9. Wanaenda kusali. Nataka kuonyesha tu incidences ambazo zinaonyesha aliomba. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23. Unaona wakati wameenda wametishwa. Walivyotishwa hawakutishika. Walirudi wakafanya nini? Wakaomba.
Wakaomba.
Petro sasa hivi sio mtu wa kumtisha. Mstari wa 23 wakawakusanya wenzao pale wakaanza kuomba. Walivyoomba ile eneo likatikiswa. Ukiangalia sura ya 10 mstari wa 9, alikuwa kwenye maombi ya kufunga. Amepanda gorofani hadi akawa anataka chakula, roho yake ikazimia. Alikuwa kwenye maombi ya kufunga, anaomba. So Petro sasa hivi hana mtu wa kumhamasisha, omba, omba, omba. Sasa hivi anaomba mwenyewe. Sasa angalia matokeo ya kuomba kwake ni kwamba Petro alianza kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Nikisema hivyo simnaelewa, ni Zaburi.
Amen.
Zaburi 84 mstari wa 7, huendelea nguvu hata nguvu. Baada ya kuomba Petro akawa mtu wa nguvu. Ushahidi wa kwanza, Matendo ya Mitume 3:11. Petro sio tena mtu wa kukimbia. Hii story ambao wanaenda hekaluni, wanakutana na mtu mlemavu anaombaomba hela, akamwambia wewe, hela zitakufikisha popote, niangalie mimi. Petro leo hakusema hivyo
Mm.
tena, anasema niangalie kwenye macho, naye akamkazia macho. Petro leo amekuwa mtu wa kusema hivyo. Alafu hakusema hatuna fedha, alijisemea yeye, na hakika mwenzake alikuwa na hela labda Yohana. Anasema mimi sina fedha wala dhahabu. Ninajua nina nini. Najua sina nini. Na ni vizuri kwenye maisha ujue huna nini na ujue una nini. Anasema hela sina, dhahabu, ila kuna kitu nacho, you need it so badly.
Mm.
Akamshika mkono, akamnyanyua. He didn't doubt. Hakuwa anajaribisha ya kwamba ikimpendeza Mungu simama. No, alikuwa anajua man, uponyaji wa kuinua kiwete nao, uwezo wa kusababisha mtu atembee ni nao. Akamuinua akatembea saa hiyo.
Mm.
Petro ameshabadilika, amekuwa mtu wa namna hiyo. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza akanyanyua mtu. Ni nini kimembadilisha? Maombi.
Maombi.
Wewe umeanza kushangaa hiyo ya kunyanyua mtu. Matendo ya Mitume 5:15. Hii ndio babu kubwa. Hii sio ya kunyanyua mtu. Biblia inasema watu wakawa wanavizia Bishop Apostle Peter atapita wapi, na wakawa wanaomba sana apite wakati jua lipo ili tupate kivuli. Yaani mahali ambapo anapita, mstari wa 15 sura ya 5 anasema angalau kivuli chake kidondokee watu. Kivuli kikimdondokea mtu amekula uponyaji. Imagine Mtu aliyekuwa anakimbia, mtu ambaye alikuwa muoga muoga, sasa hivi sio yeye, kivuli.
Mm.
Watu wanapona. Ni nini kimembadilisha? Maombi. Unaona historia yake inaanza kupanda. Anaanza kukua kutoka kunyanyua kiwete mpaka kwenye kivuli. Siku ni mtu akaja hapa nikamwambia mweke kwenye kivuli changu. Sio kashtuka. 5:15 Matendo. Kivuli. Na hakuwaambia kwamba mdondoshe kwenye kivuli. Wao walikuja wakagundua huyu jamaa yeye na kivuli ni wale wale. Acha tuweke kwenye kivuli, sio tunamsumbua. Unafika hicho kiwango. Sawa sawa na Paulo, yeye na leso wanafanana. Watu wakaona wanakuja na leso wanapelekea mgonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Tunaelewa na watu wa Mungu.
Amen.
Sasa nikisema hivyo. Okay. So, hii unaona amenyanyua kiwete, kivuli chake. Lakini kuna muujiza mwingine huko Matendo ya Mitume 9:34. Sehemu moja inaitwa Lida, alienda sehemu moja inaitwa Lida. Kiwete mmoja amekaa kwenye godoro. Akaona sasa huyu hata simnyanyui, akampa amri. Akamwambia Yesu anakuponya. Nyanyuka, funga hilo godoro. Unajua mimi naongea kama Petro. Mtu naombeaje? Anyanyuka sasa. Anyanyuka baba. Ndio mtu anapona namna hiyo. Nyanyuka, funga godoro. Sikia mamlaka, alitoa amri. Akanyanyuka. Hebu fikiria ni kiwete afu naambia unyanyuke. Yaani tuseme hujui. Hujui mimi ni kiwete.
Mm.
Unajua nyanyuka. Kiwete akanyanyuka. Aliponyanyuka akaweza, akafunga godoro, akasepa. Amri, anatoa amri. Fikiria mtu alikuwa mwoga mwoga, leo anaweza akatoa amri. Ngoja niwakumbushe, nimezungumzia kwa nini uponyaji. Nyumbani kwa Petro aisha kutembelewa na mama mkwe. Simeshaelewa? Alikuwa anaumwa homa tu. Yaani homa. Hajawahi kumponya homa. Yaani temperature tu, temperature ilikuwa juu. Sasa hivi, yaani alikuwa hawezi kuponya homa. Sasa hivi ananyanyua viwete.
Mm.
Aya. Aya. Hivi mmeelewa hapo watu?
Mm.
Luka sura ya 4 mstari wa 38 hadi 41. Ametembelewa na mama mkwe, yuko pale home. Kunyanyua, kudondosha ile homa imemshinda. Lakini leo anaweza akanyanyua viwete. Tofauti ya Petro ambaye hawezi homa mpaka Petro ambaye kivuli chake kinasababisha uponyaji. Magoti. Kuna tu vitu tudogo tudogo sana. Utakuja uje ujicheke baadaye. Yaani mimi ndio nilikuwa mchovu kiasi hiki. Nafikiri Petro ukimwambia hivi unajua mama yako alishawahi kuugua homa, atacheka sana. Homa mimi? Mimi mama mkwe homa, alafu nyumbani kwangu homa. Atajicheka sana. Kuna tu vitu utakuja kujicheka sana baadaye. Tudogo. Na kuna vitu unavidhani sasa hivi ni vikubwa, ni vidogo sana, ni homa. Kuna vitu vikubwa kwa maombi utafanya, utashangaa tu vitu ambavyo tunakusumbua sasa hivi. Nini kinabadilisha? Maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, tufundishe kuomba, sio tufundishe kuhubiri. Wanafunzi wa Yesu wakumwambia tufundishe kuhubiri, tufundishe kutoa pepo. Walimwambia tufundishe kuomba. Kwa nini? Waligundua ya kwamba chochote unachokiona, unachokitamani kwenye maisha ya Yesu, asili yake au kimezaliwa kwenye tumbo la uzazi linaitwa maombi. Chochote kinachovutia kwenye maisha ya Yesu kimetokea kwenye tumbo la uzazi linaitwa maombi. Ndio maana hawakuomba watoto, yani miujiza nini nini hivyo ni watoto, waliomba maombi. Tufundishe kuomba. Ukitufundisha kuomba, Yesu alishafanya vitu vingi. Wangemwambia tufundishe namna ya kudaba samaki ambaye ana hela kwenye tumbo, lakini wakagundua no, no, no. Unaweza ukawa unavua masamaki yana hela kwenye tumbo, lakini maisha yako yasiende mbele. Wakajua kumpata samaki ambaye amekutunzia hela, lazima uwe mtu wa maombi.
Waligundua Yesu namuona anacheza, anapiga bam bam, watu wanakula mamiujiza bam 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 bam. Ni nini? Anaomba. Anaomba. Kwa hiyo ukiona mambo yanatokea huku hadharani, mambo yanayotokea hadharani yametengenezwa siri kwenye maombi. Kwa hiyo nikisema njoo tuombe, nikiitisha mkesha, nikiitisha maombi ya kufunga, alo, ujue mchungaji anatupenda sana. Kuna mahali angetamani tuwe, sio kwa faida ya Mungu. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ndiyo tumbo la uzazi la vitu vyote. Kwa haraka tulisema sehemu ya kwanza ni mtu binafsi. Kwa haraka nitafanya comparative sehemu ya pili ni jumuiya ya watu. Maombi yanavyobadilisha. Kumbuka kichwa cha habari kinasema tunazungumzia namna gani maombi yanabadilisha hali na mtiririko wa maisha au mwenendo wa maisha. Tumeona maisha binafsi ya Yabesi na Petro yalivyobadilika. Si tumeelewana?
Ndio.
Si mnafuata somo vizuri?
Ndio.
Si mnafuata somo vizuri?
Ndio.
Okay, sasa tuangalie maombi yanaweza kubadilisha watu au jumuiya ya watu au jamii kubwa ya watu, sio tu mtu binafsi. Tunaweza kuomba tukageuza historia. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hapa nitaenda tu haraka. Tunaijua hii habari